Hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza. Hata kama nitashindwa, nitashindwa huku nikijua ningeweza. Vitisho vya kwamba sijasoma ni vya kutishia nyumbu. Eti usipoungwa mkono na wazungu huwezi fanya lolote. Eti usipokuwa kwenye chama cha siasa na wakuu wa dini wote wakawa kinyume chako, kwa sababu hiyo eti huwezi fanikisha lolote duniani. Hata kama nimeharibikiwa, bado najua ningeweza. Hata kama niko kwenye hatari kila kona, bado ninaweza. Hata kama matumaini yote yamepotea, bado ninaweza kubadili hali ya mambo, kutoyaacha hivi yalivyo. Hata kama nitashindwa, nitashindwa nikijua kuwa ningeweza kubadili hali.
Haleluya tena. Kwa watu ambao mtakuwa mkitufuatia toka mbali, sasa ni saa 12. Ni saa 12 kasoro. Toka saa 4 tuko mahakamani, toka saa 3 tuko mahakamani, na pamekuwa na namna kadha wa kadha za kutafuta haki na ukweli na kuhoji na kuuliza kwa namna ambayo mimi nasema kwamba nimetaka wakati wote watoto au mwe mnakuja mahakamani, kwa sababu najua baada ya mimi ni nyie, lakini pia nyie mtakuwa sababu ya kuwasaidia watu wengine watakaokutana na mazingira kama haya, kwa sababu kiujumla mimi nalia, lakini njia ya haki imepita hapa.
Saa 3.
Kuuawa kwa mtoto na wale waliokuua kukutafuta wewe kukuua au kukufunga, hiyo haijaanza mimi. Wakati wa kina Petro na Yakobo aliuawa Yakobo, na baada ya hapo Biblia inasema katika Matendo ile 12 anasema Herode alipoona imewapendeza Wayahudi akamkamata na Petro. Kwa hiyo hawa viumbe kuua, na wanapoona ni kama wamejisifia, wamekunywa bia kwamba kwa kweli tumemkomoa, tumemtuliza, huwa hawawezi kuridhika kwa sababu ya damu moja wanayokuwa wameimwaga. Bado ili waonekane wanafanya kazi nzuri ni kumwaga damu nyingine ama kumwangaisha, kumtesa tena mtu mwingine. Kwa hiyo mimi amenikuta, lakini kama nilivyosema katika nyimbo, nikishindwa, hata kama nitashindwa, dunia itakayokuja kufuatilia habari zangu itajua nilishindwa kiume. Kwa hiyo tumekwenda, tumekutana na watu ambao ni nguli wa sheria, lakini mimi naamini haki iko juu ya sheria, na sikuwa na hofu hata kidogo, na naamini kama mahakama itasimama tu kwenye haki, naamini hawawezi kwenda mbali na jambo hili. Lakini kama mahakama itakwenda kwa shinikizo, kwa kweli wataniadhibu wakiwa wanalia.
Kweli.
Mahakama itaniadhibu ikiwa inalia, inajua ni marehemu tunamuua tena.
Haya yamekuwa na yawe funzo kwenu. Muda hapa hautoshi na kuwachambulia walioko mbali na hapa kwamba walikuwa na hoja gani mashahidi, lakini pia wameulizwa maswali gani. Lugha fupi kabisa uweze kufahamu kwamba kwa kuwa hili jambo ni la kubumba bumba, lakini pia hata baadhi ya wanaotoa ushahidi wanatoa ushahidi wakiwa wanaumia. Kwa hiyo panapokuwa na uwepo wa Mungu, kwa sehemu kubwa hata yale aliyotaka kuyasema anashindwa kuyasema vile ilivyotakiwa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa wamekuwa ni watu ambao hawana organization yoyote. Aliyeshtaki ajui alishtaki nini, anayetoa ushahidi ajui aliyeshtaki alishtaki nini. Yaani anayetoa ushahidi anaanzia hapa kuelekea huku, anakuja mwingine anatoa ushahidi anaanzia hapa anaelekea huku, anakuja kesi wanaiacha hapa mpaka ukiwauliza, mnajua kesi iliyoshtakiwa hapa ni ipi? Mwingine anakwambia hata sijui. Unaambia aliyenishtaki hapa unamjua? Unamjua aliyenishtaki hapa ni nani? Anasema simjui. Sasa umekuwaje shahidi wa usiyejua aliyeshtaki, usiyejua kilichoshtakiwa? Anakuambia sijui. Kwani unaongea uongo wa kwamba mimi najua simu yenye email namba hii, na wakati simu uliyoichunguza haina email namba hiyo? Sema ina email namba ya uhakika sijui. Unaona, wamepewa kazi ya kutetea kitu kigumu sana, kigumu sana, na uhakika kwamba mahakama imesikia, mahakama imewaona. Na kwa kuwa wao kesi hii wao ni kama ni kufunika kombe mwanaharamu apite, kwa sababu yani wao kifo cha mtu kwa sasa wanaona kama kifo cha ng'ombe, kama kifo cha mbwa. Yani wanachukulia vile wanavyoweza kufiwa kwa ulevi wao na laana yao, wanachukulia hata huyu acha tu tumliwaze liwaze, kama kumpa asali hawezi kutulia, hebu tumliwaze kwa kumhangaisha mahakamani, afike mahala aseme jamani, basi afadhali niacheni mimi. Wajue jambo moja, waliua kwa sababu walisema wanataka kuninyamazisha nisikemee mabaya kwenye jamii, na kiukweli ni kwamba nitaendelea kukemea mabaya kwenye jamii, na naamini kuyatokomeza mabaya kwenye jamii na kuwatokomeza wabaya kwenye jamii. Mungu atanifariji vipi kuhusiana na mtoto? Sikujiumba wala mtoto sikumuumba, wala sikujua ningeweza kuwa na mtoto wa aina hiyo. Mungu atanifariji vipi? Mimi nitabaki na ninalotakiwa kulifanya. Waliua kwa taki kuninyamazisha nisikemee ubaya kwenye jamii. Niliwaambia nitakemea kuliko jana, na hapo ndipo ilipopita njia ya Mungu kunifariji. Anasema aliye tayari kuyaangamiza maisha yake atayaona, na aliye tayari kuyaona atayaangamiza. Mimi nimeangamiza na watu wote wameshuhudia. Nimeangamiza maisha, ameondoka mwanangu kwa kifo cha kikatili. Nimeangamiza maisha na niko tayari kuendelea kulifanya lile tu nililotakiwa kulifanya. Mungu wa faraja yote, muhukumu wa mwisho, atatoa hukumu. Ninaamini atatoa hukumu kwa tukiwa hapa duniani na macho yataona. Kila aliyehusika kwa jambo hili naamini atapata sehemu ya malipo. Kila anayenufaika na jambo hili najua atapata sehemu ya malipo. Na niendelee kutoa tahadhari kwa sababu sasa Safari bado inaendelea. Niendelee kutoa tahadhari kwa maaskari, niendelee kutoa tahadhari kwa mahakimu na majaji wote watakaopitiwa na tukio hili. Maaskari wa aina zote, askari magereza kama watakuja kunipeleka huko magerezani, mahakimu, askari polisi, usalama wa taifa, niwaambie tu wajichanganye na mawaziri na marais, hawezi kuizima sauti ya haki duniani. Nina uhakika kila atakaye wakawazime wahuni wanaojua barabarani, lakini mimi ni mtu wa haki. Ndio maana hata simu leo walipochukua simu wamekaa nayo miezi 6, simu ngapi? Mimi sikuwa na hofu yoyote kwamba kwenye simu kuna kitu atakikuta, na hawajakikuta chochote zaidi ya kile kilichoko mtandaoni. Hawajakikuta chochote. Hiyo ni ishara ya kwamba mimi sio mangumashi na sifanyi chochote kwa kuigiza. Nawapa tahadhari hakimu yoyote, jaji yoyote, askari yoyote, waziri yoyote, rais yoyote, kiongozi yeyote afahamu hawatatumia njia ya kuua na kunihangaisha mahakamani kuizima haki. Watazima wao. Na kuna mtu nadhani haya mengine, kuna watu wanapatwa na vya kupatwa, wanapigwa vinafichika. Mimi naamini Mungu atafanya, hayatafichika. Halitafichika. Kuna mmoja atafanywa au wote watafanywa siku moja, kwa sababu Mungu atalipa haya, atalipa. Kifo cha mwanangu kilikuwa tu kinafunua mambo mengi yaliyokuwa yamejificha, mengi, kwa sababu asingetokea mtu anayeweza akajitoa muhanga. Kifo kimetokea na yuko tayari na yeye kufa, mke wake kufa, na waumini wake kufa. Hiyo isipokuwa mna uhakika tu kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Huwezi kukuta mtu aliye tayari kufa na ukikumkazia macho hivi naona kabisa yuko tayari kufa, na unaangalia walio nyuma yake unaona kweli wako tayari kufa. Na mimi naamini kabisa kwamba nishawaambia haya unayofanya, vinginevyo kama mikono inawawasha kuua, wajua wataua watu wengi sana. Mikono inawawasha kufunga watu, watafunga watu wengi sana, kwa sababu haya ninayoyaongea mimi ambayo kwao sio injili, ninaamini mawe haya yatayaongea, mawe haya yatayaongea. Kwa hiyo ya kusema anaweza kuwa mengi. Naamini ibada hakuna kulala, ibada yenyewe lazima ifanyike, isipokuwa tu itafanyika kuanzia saa 1. Ibada lazima ifanyike. Kwa mengine mengi tutaendelea kuyaongea tukiwa katika ibada. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja kutoa hukumu yake iliyo juu ya majaji na watawala wa dunia hizi. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Jiona umesoma, umeufyata, hamufanyi lolote, wakati mambo yanaharibika, mmebaki kusema tu kuwa tunaomba, mmebaki kusema kuwa tunapigana rohoni, wakati kinachoitwa elimu mmejaziwa unyumbu, ndicho munachokiita kuwa ni hekima. Wenzenu wanaumia, nyie munapigana rohoni. Mambo yanaharibika, nyie munapambana rohoni.
Fanya mwema.